Kwa jina naitwa Musa Rafael Macha, ni mkazi wa Mkimbizi C.
Sawa, leo tupo kwako hapa. Taaluma yako ni nini hasa?
Taaluma yangu kwa kweli nimesomea business administration, sana sana ni hiyo kwenye masuala ya education, ya elimu.
Ya, sasa ni kwa nini ulijikita kuchagua ufugaji wa samaki na si biashara nyingine au si taaluma yako?
Kutokana na mazingira ninayoishi, niliona yanaweza kunisaidia zaidi nikifanya ufugaji kwa sababu ni maji ya kutosha, nina uwezo wa kuinvest. Kwa hiyo kiuwezo kwa mimi nikaona ni bora niweze kufuga samaki kuliko kuweza kuajiriwa, kwa sababu ninajua siku moja naweza nikafika mbali sana, kwa sababu kwenye kujiajiri unazidi kuongeza kipato chako kutokana na juhudi zako za kupambana kila siku.
Ulianza lini na ulipata wapi hii idea?
Hii idea alianza mzee wangu ambaye ni Rafael Macha. Alianza muda mrefu kidogo. Tulifuga kawaida ile local kwa ajili ya chakula.
Wewe binafsi ulikuja kuanza lini? Yani wewe kama wewe badala ya mzee.
Mimi kama mimi nilikuja kuanza kutoka 2014 kwenye 15 kwa ajili ya kuweza kuinvest sasa ujengaji wa mabwawa, kutengeneza system za maji, kufunga mashine za kuweza kusogeza maji kwenye mabwawa kwa ajili ya kuingiza oksijeni kwenye maji na kujaza maji kwa ajili ya makazi ya samaki.
Samaki wanahitaji mazingira ya aina gani ili waweze kuishi vizuri?
Samaki kwa kiasi kikubwa wanahitaji, cha kwanza wanahitaji maji. Wanahitaji maji ya kutosha, lakini pili wanahitaji maji yale yawe yana kiasi kikubwa cha oksijeni ambacho kitawafanya wao waweze kuishi. Samaki wanatoa taka mwili kama viumbe wengine. Kwa hiyo zile taka na pia chakula, mabaki mabaki yakiozea yanafanya kiasi cha oksijeni kwenye maji kikapungua. Kwa hiyo inatakiwa wewe unaweka maji mara kwa mara au kuweka aerator, mashine ile ya kuingizia oksijeni kwenye maji. Kwa hiyo yale maji utakavyokuwa unayaweka mara kwa mara na kuweza kutoa yale machafu, kupunguza yale machafu na kuongeza mengine masafi, unawasaidia wao waweze kupata mazingira mazuri ya kuweza kuishi kama hao samaki.
Oh, wewe unatumia njia gani sasa katika kuingiza oksijeni? Unamwaga maji au unatumia mashine?
Natumia maji kawaida kuingiza maji kwa sababu nina visima ambavyo vinaweza vikanizalishia maji ya kutosha. Na maji yale huwa nayatoa ya kwenye samaki, yale machafu sasa nayatoa kidogo kwa ajili ya kumwagilia kwenye bustani. Kwa hiyo huku natoa huku naingiza kwa ajili ya kuweza kufanya samaki wangu waweze kupata oksijeni ya kutosha. Ndio. Na chakula kingine cha asili kutokana na yale maji ninayoingiza.
Sasa chakula cha asili ni vyakula gani hasa yani ambavyo vinakamilisha mlo wa samaki?
Yeah. Wanahitaji, unatakiwa ile premix ya mifugo kwa ajili ya ile ni vitamin na madini ambayo sisi tunapata kwenye mboga mboga na mboga za majani na matunda. Wao wanatakiwa ile premix, wanatakiwa wanga kama unaweza kuweka mahindi, protein ukaweka kama dagaa au ukachukua soya au ukaweka azola, ni vyakula ambavyo unaweza ukachanganyia. Lakini pia wanahitaji na mafuta kidogo kwa ajili ya kuwaongezea wao energy na nini. Kwa hiyo chakula kile kikishakuwa kina makundi yote hayo ya chakula, unakisaga na kukitengeneza katika pellets, vipande vidogo vidogo ambavyo wao wanaweza kula. Lakini tunafanya hivyo, tunaweka labda tunaweka ngano au muhogo kwa ajili ya kufanya kile chakula kijishike, ili utakavyotupia kwenye maji kisiyeyuke, samaki aweze kukiokota chote moja kwa moja. Kwa sababu ukiweka kama unga form of powder inachafua sana maji, kwa sababu kingi kinaenda kutuama chini na samaki hawana uwezo wa kukiokota kikisha tuama chini. Kwa hiyo kinaoza kwa haraka. Lakini kikiwa kwenye form ya pellets, inamaanisha hata ikiwa chini anaweza kuokota, kwa sababu ni kipande cha chakula.
Aha.
Lakini pellets zile zinatofautiana kutokana na ukubwa wao. Wakiwa wadogo unaweza kuweka ile milimita 1, wakiwa wakubwa unaweza kaenda mpaka milimita 4 5. Lakini kuna chakula mbadala kama hizi azora unaweza ukapanda ukalisha samaki zako na mifugo mingine kama hivyo.
Hapo una aina ngapi ya samaki mpaka sasa?
Sasa hivi nina aina mbili ya samaki. Nina hawa tilapia ambao tunaita sato, pelege, alafu pia nina catfish hawa kambale.
Kambale.
Ndio.
Ni mpaka sasa hivi una idadi gani ya samaki?
Idadi ya samaki kwa sababu sato ni wanazaliana. Nimewaweka na miezi miwili toka nimewaweka tena. Wanazaliana kwa kasi sana kutokana na nature yao. Samaki mmoja anaweza kutoa vitoto 500 mpaka kuendelea, lakini kutokana na body size na ukubwa wake pia na aina yao ndio inaweza kufanya wakatoka watoto wengi sana. Kwa hiyo unakuta mmoja akiweka kama vitoto 300, 200, 500 kuendelea, kwa muda mfupi unakuwa na samaki wengi sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ukazane kwenye ulishaji, na pia sometimes inabidi wewe unapunguza wale wadogo wakiwa wakifika level fulani wakawa wanatolewa kwa sababu ya kuweza kufanya wao wale wakubwa waendelee kukua kwa haraka.
Sasa hawa samaki wanatumia muda gani mpaka uanze kupeleka sokoni?
Samaki wanatumia miezi 6, lakini sana inategemeana na chakula utakachowalisha.
Mm.
Ya, kwa sababu samaki ni kama viumbe wengine, wanahitaji yani yale makundi yote matano ya chakula kama viumbe wengine, hizi protini, sawa, fati, sijui unanielewa, hizi carbohydrate, vitu kama hivyo wanahitaji vyote ili waweze kukua kwa uharaka.
Mm. Mm.
Maana wakipata protini kwa wingi, hata ukuaji wao unakuwa mkubwa, unakuwa kwa haraka zaidi.
Mm. Sasa katika ufugaji huu sasa wa samaki, unapitia changamoto gani mpaka unafikia dakika ya mwisho ambapo sasa nimetoa zao la samaki?
Ndio. Changamoto ni chache. Changamoto ya kwanza labda unakochukua mbegu. Unaweza ukachukua mbegu ambayo imeshadumaa, kwa ukuaji wao ukawa mbaya, au pili, bwawa maeneo walikoanza kuwafuga unakuta labda kuna fungus na nini. Kwa hiyo ile inasababisha wale samaki wanaumwa, ule fungus inawafanya kama wanachubuka.
Mm.
Kwa hiyo wanakufa sana. Lakini ukishawachukua kabla ya kuwaweka kwenye bwawa lazima uwatreat kwanza kwa OTC. Unachukua kijiko kimoja, unaweka cha chai, unaweka kwenye ndoo ya lita 20, unaweka na chumvi kidogo, sawa, kama kijiko kimoja kikubwa. Ukichanganya unawaweka samaki wako, yanawaloweka mle, alafu unawatoa unaingiza kwenye bwawa. Kwa wale kama walikuja na fungus zote zinakufa, wanaanza na moja. Lakini kama magonjwa sio sana, hawana magonjwa ya kuumwa mara kwa mara samaki. Tunashauri bwawa angalau kidogo lipande juu. Kwa hiyo maji obviously yatapita chini, hayataweza kujaza bwawa na kuondoa samaki. Tokea kama bwawa ukiwa umelijenga likiwa chini. Likiwa chini kweli maji yakifurika lazima samaki waondoke. Lakini pia unabidi uweke outlet ya kutolea maji. Mfano unaona kuna tundu lile pale. Na maisha maji yakifika yakizidi juu ya eneo lile lazima yaende. Sawa.
Okay, aha.
Kuzuia angalau pia yasi. Lakini kwa mvua za kawaida hayawezi kufika pale. Lakini tumeweka emergency kama ikitokea yamejaa yakafika pale, kwa hiyo maji yanaweza yakatokea pale. Lakini ikiwa chini kweli labda unaweza ukazuia hata kwa wavu, hizi chandarua ukazitengeneza kuzuia angalau wasiondoke. Ila bado watoto wadogo wanaweza kupenya kuondoka kwa kiasi fulani kama wasamaki wadogo wadogo kama pelege na sato. Liwe lina uwezo wa kutuamisha maji, yani kutunza maji. Kwa sababu wao walikishindwa kutunza maji, wale samaki watakaa katika ukavu, hawataweza kusurvive. Mazingira yake ya kwanza. Lakini pia bwawa inategemeana. Unaweza ukatumia karatasi ya pond liner wanaita. Unaweza ukatumia karatasi kutengeneza bwawa lako. Unaweza ukapiga hata miti tu, ukaweka ile karatasi lako, ukaweka samaki wako. Lakini pia unaweza ukajengea kidogo kwa ajili ya ulinzi zaidi, kwa sababu labda pakiwa liko wazi, mtoto anaweza kutoboa yakamwagika maji, alafu ukaweka ile karatasi. Lakini pia unaweza ukajenga juu. Sawa, bwawa unaweza ukajenga juu kama hivi au juu zaidi kama vile, unaona likawa nje.
Mm, mm,
Likiwa nje inakuwa zuri zaidi kwa sababu hata uwezo wa kutoa maji kwenda kwenye mashamba au kuyapunguza yale maji inakuwa ni rahisi. Sawa. Kwa hiyo bwawa lazima likae juu ili uweze kutoa maji machafu na uweze kuingiza maji masafi. Kwenye ufugaji wa samaki, kama kwenye square mita 1 unafuga samaki wasiozaliana, inatakiwa uweke samaki ya 8, sawa, mpaka 12 kutokana na uwezo wa wewe kuwatengenezea oksijeni ya kutosha kwenye maji. Sawa.
mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana vya kuzingatia. Kwa sana kwenye mabwawa inahitaji sana uinvest kwenye uwezo wa kutunza maji ili wao samaki wako waweze kwenda vizuri. Kama eneo lako lina chemchemi, unaweza ukachimba tu bwawa kawaida na ukafuga samaki. Ikawa cheap sana, ikawa gharama ni ya kuchimba tu bwawa lako. Alafu na kutafuta watoto. Watoto pia wa samaki sio gharama. Kama kuzaliana unaweza ukaanza na wachache. Unaweza ukaanza tu hata samaki 20. Kwa sababu samaki 20 wakianza kuzaliana ni wengi sana. Wa hawa samaki wa kuzaliana. Na samaki mmoja ni kama shilingi 200. Kitoto shilingi 200, shilingi 300, inategemeana na ulikochukulia.
Mazingira gani hatarishi sana kwa samaki, kwa uhai wa samaki?
Sana kutibua maji. Labda hata kwenye uvuaji, mfano bwawa lako likawa lina matope, alafu unavua kwa muda mrefu, kwa hiyo inamaanisha unachafua sana yale maji na kuto kujaza mengine. Ile inasababishia samaki wanaweza kufa sana kwa sababu ya kukosa hiyo oxygen, lakini pia maji kwa sababu yamechafuliwa sana, wana stress nazo pia huwa zinaweza kumfanya samaki akaweza kufa. Ile mshtuko tu. Ndio maana hata samaki unavyomweka kwenye bwawa, unatakiwa umweke kwenye ndoo, ile ndoo yako ya maji ambayo una watoto, uitumbukize kwenye maji kwa utaratibu. Maji yale yanavyochanganyikana na yale wayazoee ndo watoke. Lakini ukimimina tu pwa, Wengi pia wanakufa kwa sababu ya stress kwamba tumeingia wapi tena.
Aha.
Unakuta labda walikokuwepo maji yalikuwa ya moto, yaani yana joto, siko kwenye ndoo tayari, unamtumbukiza kwenye bwawa maji ya baridi.
Yes. Ah. Eh.
Kwa hiyo obvious lazima apate mshtuko kwamba huko nilikoingia kama sio bwana.
Sasa turudi kwenye hali ya masoko. Kwa hapa, masoko yako ni wapi na ikoje hali ya masoko kwa ujumla?
Kweli. Hali ya masoko kwenye upande wa samaki, soko liko kubwa sana, kwa sababu utaamua mwenyewe. Ukiamua kuuza kwa jumla, hata kama una kilo 300, 200 wanachukua, anaweza akachukua mtu mmoja kwa mara moja. Kwa kama unauza kwa kawaida pia unaweza ukakaanga ukachukua, au watu wanaochukua kilo 1, 2, ukiwatangazia tu samaki zipo wanachukua kwa muda mfupi. Samaki ina soko karibia kuliko mboga nyingi zinazokuwa zinauzwa. Ushauri vijana wasiangalie tu kwamba kwa sababu kaajiriwa kasoma kwamba elimu yake inaweza kumsaidia kumtoa pale alipo. Unajua kwenye swala la kawaida sio kila mmoja anaweza akapata ajira. Umeona? Kwa hiyo wasiweke focus kubwa sana kwenye ajira kwa sababu kuna shughuli nyingi za kufanya. Sawa. Kitu chochote ambacho unaweza ukafikiria kukifanya kama biashara, unaweza ukakifanya na kikakufikisha mbali.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama mimi nina familia, nina mke na watoto watatu, sawa, lakini still naweza kuendesha familia yangu kwa vitu vile ninavyofanya.
Mm. Mm.